أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين يا أرحم الراحمين. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tena katika mwendelezo wa darasa yetu, walhamdulillah, tupo katika kujifunza kama inavyobebwa nembo ya darasa yetu na maneno yanayosema al-i'tibaru fi ghazwati Khaybar. Nini kinapatikanwa, nini tunajifunza na kuzingatia katika vita vya Khaybar, vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivipigana mwaka wa 7 baada al-hijra, na akiwa hana muda mrefu ametoka katika sulhul Hudaybiyah. Na sivyo tu, ni baada ya kuona madhara yanayomkuta kutoka kwa Mayahudi wa Khaybar. Na vita hivi vya Khaybar kama ilivyokuja katika kitabu Maruwiyatul Imamu Az-Zuhri, Mtume aliondoka kwenda katika vita hivi akiwa na wapiganaji 1400. Wasumiyat Khaybar, na eneo hili limeitwa Khaybar. Eneo hili limeitwa Khaybar bi Khaybar ibn Qaniya wa huwa awwalu man nazalaha. Limeitwa kwa jina la Khaybar kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Khaybar ibn Qaniya, ndiyo muasisi wa eneo hili na ndiyo mtu wa kwanza kufanya makazi katika eneo hili. Fasumiyat bidhalika Khaybara, likawa limeitwa kwa sababu yake kuwa ni Khaybar. Na tukichukua maelezo katika kitabu Asira Ibn Hibbani, kitabu cha Siratu Ibn Hibbani, ye anasema akhraja ar-rasulu min nisaihi Ummu Salama. Wakati Mtume anakwenda katika vita vya Khaybar, alitoka na mmoja wa wake zake ambaye ni Ummu Salama. Hapa inatuonyesha namna gani wake wa Mtume walivyojitoa katika kuhudumu juu ya Uislamu. Na ni vyema ufanye kipimo wewe uliyeoa kwamba namna gani anahudumu mkeo katika dini, na si yeye tu, namna gani watoto zako, mabinti zako wanahudumu katika dini. Isifike hatua tukawa tunalalamika tu kwamba ulimwengu wa leo hakuna wanawake wa kuoa, ulimwengu wa leo maadili hakuna. Fakisa ala nafsika, chukua kipimo upande wa pili kwako mwenyewe. Je, kwako mabinti wa kuolewa wapo? Kama kwako hakuna, na kwa wenzio pia hakuna. Kama wewe dada zako hawana maadili, basi hata kwa dada wa wenzio ndivyo hivyo. Kwa hiyo jambo la muhimu kabisa, kila mmoja aanze kwa nafsi yake, aanze kwa familia yake. Kama familia yako ukaitengeneza, mimi nikaitengeneza, na yule akaiweka sawa, basi alhamdulillah, kuna mustakbali mzima wa kupata mabinti ambao tunalalama leo wa kuoa hawapo, watapatikana. Sasa katika vita hivi vya Khaybar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka pamoja na mkewe Ummu Salama. Wa kana la yamurru bimalin illa akhadhahu wa yaftatihuha hisnan hisna. Mtume kaanza safari ya kuelekea Khaybar Akawa hapiti katika miji ambayo ndani ina maadui wakubwa wa Waislamu, isipokuwa alikuwa akichukua ghanima, akichukua ngawira. Wayaftatihuha hisnan hisna, na alikwenda njiani akifungua ngome baada ya nyingine. Hatta ata hisnahum alwatihi wassalali, Mtume mpaka akafika katika ngome inayoitwa Alwatih wassalali. Ni moja katika ngome zilizokuwa imara mno za Mayahudi wa Khaybar. Falamma asbaha Rasulullah, zama alipofikiwa na asubuhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, istaqbalahum ummala Khaybar bimasahihim wa makatilihim, alikutana na wakulima wanaotoka asubuhi katika mji wa Khaybar kwenda katika mashamba yao wakiwa wana pembejeo, wakiwa na vifaa vya kuwekea mavuno yao. Falamma raau nabiyya, watu hawa walipomuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qalu, walisema kuambizana, Muhammadun wallahi wal khamis, yaanuna bimaana hadha Muhammadun wallahi wal khamis, huyu Muhammad tayari kesha tuvamia na jeshi. Neno al-khamis limekuja bimaana aljaishi. Sumia bidhalika, limeitwa jeshi kwa jina al-khamis liannahu khamsu firaqi, kwa sababu jeshi la Mtume alikuwa amelipanga katika vipote vitano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akilipanga jeshi lake, analipanga katika vikundi vitano. Kundi la kwanza almuqaddama walqalbu walmaimana walmaisara wasaqa. Mtume kundi la kwanza alikuwa analiweka mbele, na kundi lingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa analiweka katikati, na kundi jingine Mtume alikuwa analiweka kulia, na lingine analiweka kushoto, na lingine akiliweka nyuma kama gadi. Na kwa mfumo huu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelitengeneza jeshi ili kama watu wa mbele wataelemewa, basi hili kundi la katikati likatoe sapoti, na kama jeshi la upande wa kulia litaelemewa, basi hili kundi la katikati likatoe msaada kwa watu wa kulia, na kama kundi la kushoto litaelemewa, basi hili kundi la katikati liende kushoto likaongeze nguvu. Na ukiitazama sistimu hii nzima ya Mtume jinsi alivyokuwa analipanga jeshi lake, hata watu wa mpira wakachukua sistimu hii kwamba mashambulizi timu inapofanya, kuna mengine yanatoka kulia, kuna mengine yanatoka kushoto, kuna mengine katikati. Hawa watu wa katikati kazi yao ni kwenda kutoa sapoti wapi kuna nafasi, basi hiyo nafasi itumike. Sasa hawa wakulima wa Khaybar walipoliona jeshi wakasema, Muhammadun wallahi wal khamis, huyu ni Muhammad, tunamuapa Mwenyezi Mungu ametuvamia na jeshi. Wa adbaru haraba, wale watu wakakimbia kurudi katika mji wa Khaybar. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume baada ya kuwaona wale watu wamekimbia akanena maneno haya, akasema, Allahu akbar, Allahu akbar, kharabat Khaybar, Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa, hakika ngome za Khaybar zimekwisha bomoka. Inna idha nazalna bisahata qaumin fasaa sabahul muntharin, hakika sisi tutakapofika katika ardhi ya hawa watu, kwa kweli asubuhi yao itakuwa mbaya mno. Maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyasema baada ya kuliona lile kundi la wale wakulima wamekimbia kurudi katika mji wa Khaybar. Na katika Al-Kamil fi Tarikh, yeye anaeleza historia ya Khaybar, Anasema lamma ashrafa alaiha qala li ashabihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozichomozea ngome za Khaybar, alipozisogelea ngome za Khaybar, kitu cha kwanza aliwaambia maswahaba, kifu, simameni kwanza tufanye kitu ambacho ni msaada mkubwa sana kwetu. Thumma qala, kisha Mtume akasema, Allahumma rabbas samawati wama adlalna wa rabbal ardina wama aqlalna wa rabbash shayatin wama adlalna wa rabbar riyahi wama adhrayna nas'aluka khayra hadhihi alqarya wa khayra ahliha wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekeza maombi kwa Mwenyezi Mungu. Na ni vyema hata kama wewe leo una jambo, unajua jambo hili mimi ninalimudu, lakini kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupa makhraja katika jambo hilo. Mtume anawaambia maswahaba, kifu, simameni. Kisha Mtume anasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, rabba samawati wama adlalna, wewe ndiye Mola wa mbingu saba na vile ambavyo vinakingwa na mbingu saba. Wa rabbal ardina wama aqlalna, na wewe ndiye Mola wa ardhi na wewe ndiye Mola wa vile vinavyooteshwa na ardhi. Wa rabba shayatini wama adlalna, na wewe ndiye Mola wa mashetani wote, na wewe ni Mola wa vile ambavyo vinapotezwa na mashetani. Wa rabba riyah, kisha Mtume anaendelea kumsifu Allah, anasema na wewe ndiye Mola wa upepo, wama adharaina, na ni Mola wa vile vinavyopeperushwa na upepo. Nasaluka khaira hadhihi alqarya, tunakuomba kheri za mji huu wa Khaybar. Wa khaira ahliha, na tunakuomba kheri za watu wa mji huu. Wa naudhu bika min sharriha, na tunajilinda na shari za mji huu. Wa sharri ahliha, na shari za wakazi wake. Wa sharri ma fiha, na shari zilizomo katika mji wa Khaybar. Leo wangapi wanaingia katika miji hawamtangulizi Mwenyezi Mungu? Matokeo yake katika miji hiyo wanaibiwa. Kama hawakuibiwa simu wataibiwa begi, kama hawakuibiwa begi wataibiwa pesa. Kwa nini tunakwenda bila dua, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama tunamsoma maisha yake, alikuwa haingii katika jambo isipokuwa kwanza amtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume baada ya kuomba dua hiyo anawaambia maswahaba wake, twendeni bismillah, tuingieni sasa katika uwanja wa mapambano kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sirati Ibn Hisham, na pia tukisoma kitabu Sirati Ibn Hishami, yeye mtunzi anasema ba'atha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama Aba Bakarin Siddiqi birayatihi wa kanat baydaa. Baada ya kuingia Khaybar, Mtume alimtuma Sayyidina Abu Bakari As-Siddiqi na bendera yake ambayo ilikuwa ni nyeupe, anampa uamiri wa uongozi kwenda kuzifungua ngome za Khaybar, kama qala Ibn Hisham, kama alivyosema Ibn Hisham. Faqatala Sayyidina Abu Bakari, kapigana. Farajaa walam yaku fathun waqad jahada, karudi hali ya kuwa zile ngome bado hazijafunguliwa, mji wa Khaybar bado haujakombolewa. Waqad jahada, hali ya kuwa amepambana sana na kupata tabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaiona hiyo hali. Thumma ba'atha al-ghada Umar ibn al-Khattab, kesho akabadilisha kiongozi, jemedari, kachukua bendera anampa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, nenda kafungue ngome za Khaybar. Faqatala Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kapambana sana, walam yaku fathun waqad jahada, hakukomboa zile ngome za Khaybar, hakuzifungua hali ya kuwa amepata tabu sana katika kupambana, kwa sababu kama tulivyotoka kueleza ngome hizi zilikuwa ni imara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoiona hiyo hali, faqala, akasema kuambia masahaba, la u'tiyanna ar-rayata ghada rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu yaftahu Allahu ala yadayhi laysa bifarrar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la u'tiyanna ar-rayata ghada, kesho mimi nampa bendera, rajulan, mtu ambaye yuhibbu Allaha wa rasula, anawapenda Mwenyezi Mungu na mtume. Maisha yake, penzi lake kubwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na penzi lake kubwa ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Mtume anaendelea kusema, yaftahullahu ala yadaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta ukombozi kupitia mikono yake. Laisa bifarari, mtu huyu hana kanuni ya kukimbia katika mapambano. Wa fi sahihi Muslim, na pia tukisoma kitabu Sahihi Muslim, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, ye Abu Huraira anasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama yauma Khaybar, alisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika siku ya vita ya Khaybar. Mtume alisema maneno haya, la u'tiyanna raya, la u'tiyanna hadhihi raya rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu yaftahu Allahu ala yadayhi. La u'tiyanna hadhihi raya, tampa hii bendera, rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu, mtu ambaye anawapenda Mungu na mtume, yaftahu Allahu ala yadayhi, Mwenyezi Mungu ataleta ushindi kupitia mtu huyu. Qala Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar ibn al-Khattab yasema, ma ahabbtu al-imarata illa yawma idhin, mimi Umar katika maisha yangu sijawahi kutamani cheo isipokuwa siku hiyo, siku ambayo alipotangaza Mtume, la utiyanna hadhihi rayata, tampa hii bendera, rajulan yuhibbu Allaha wa rasula, mtu ambaye anawapenda Mungu na mtume, yaftahu Allahu ala yadaihi. Ma ahbabtu al-imarata illa yawma idhin, sijawahi mimi Umar kutamani cheo isipokuwa siku hiyo. Qala Umar ibn al-Khattab anasema, fatasawartu laha ay tatawaltu laha hirsan alaiha, nimelala nafsi yangu inatamani mno, rajaa an ud'a laha, nikitaraji asubuhi mtume amke niambie Umar, shika bendera nenda kazifungue ngome za Khaybar. Lakini asubuhi kuna kucha, kama anavyohadithia Imamu Muslim, fadaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Aliya, mtume anamuita Sayyidina Ali ibni Abi Talib, faatahu iyahu, mtume anampa bendera Sayyidina Ali, waqala, na anamwambia imshi wala taltafit hatta yaftaha Allahu alayka, nenda Ali, wala taltafit, wala usigeuke, hatta yaftaha Allahu alaika, hakikisha Mwenyezi Mungu anakupa ushindi. Nenda wala usigeuke, hakikisha Mwenyezi Mungu anakupa ushindi, ndio urudi hapa. Sayyidina Ali anaipokea bendera kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fasara Aliyu shay'an, Sayyidina Ali akaondoka hatua chache. Thumma waqafa wa lam yaltafit, Akasimama pamoja na jeshi lake, wala hakumgeukia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume kaishamwambia wala taltafit. Nidhamu ya kivita, hakuona sababu za kumgeukia Mtume. Fasarakha ya Rasulallah, akapiga kelele kumuita Mtume akimwambia, ewe Mtume wa Mungu, ala madha uqatilu nnas, unanituma nikawapige watu, sasa hebu niambie naenda kuwapigia nini watu hao? Qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia Sayyidina Ali, qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah fa idha fa'alu dhalika faqad mana'u minka dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Mtume anamwambia Sayyidina Ali, nenda kawapige hao, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kwamba hakuna mola ila Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na washuhudie kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Fa idha faalu dhalika, basi wakishafanya hivyo, faqad mana'u minka dimaahum, hakika watakuwa wamezihifadhi na wewe damu zao, wa amwalahum, na wamehifadhi mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake, kama vile zaka, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea kupata habari kutoka katika Musnad Ibn Hanbal an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri anasema inna Rasulallah sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama, akhadha rayata fahazzaha, aliichukua ile bendera kabla hajampa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, akaitikisa kwanza ile bendera. Thumma qala, kisha akasema man yaakhudhuha bihaqiha. Mtume anawauliza maswahaba, nani atachukua bendera hii aende akaitendee haki? Fajaa fulan, Imamu Ahmad anasema akaja mtu mmoja, faqala ana, akamwambia Mtume, mimi hapa nitaitendea haki. Faqala amit, Mtume akamwambia kaa pembeni, ngoja kwanza. Thumma jaa rajulun, kisha akaja mtu mwingine, faqala, Mtume akamwambia amit, kaa pembeni baba. Thumma qala an-nabiyu, kisha Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, walladhi karrama wajha Muhammad, na muwapa yule ambaye ametukuza dhati ya Mtume Muhammad na uso wake, la utiyannaha rajula, hii bendera ntampa mtu la yafiru, hana kanuni ya kukimbia. Kisha Mtume akasema haka ya Aliyu, chukua hii bendera ewe Ali ibn Abi Talib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika sehemu ya tatu tuweze tena kurudi kuweza kupata al-i'tibar fi ghazwati Khaybar, mafunzo tunayoyapata katika vita vya Khaybar. Wallahu almusta'an, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.